Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni taarifa hizi hapa zinazosambaa kuhusu Aziz Ki pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni V Kashera. Wengi tunamfahamu V Kashera kama mwigizaji wa Bongo Movie, lakini pia yupo kwenye tamthilia mbalimbali. Yupo kwenye tamthilia ya Jiha. Na huyu mrembo amekuwa akitrend kweli kweli kwa kusemekana kwamba amezaa na Aziz Ki. Na hii story ni ya muda mrefu kweli kweli, na mpaka hivi sasa mtoto ana takriban miezi kama 5 ama 6 hivi. Sasa kwa ukubwa ni kwamba kuna jambo limetokea na ni kutoka huko Instagram katika akaunti ya Juma Lokole. Sasa Juma Lokole kaweza kutoa umbea huu baada ya kutumiwa na mmoja wa wadau aliyeweza kumwandikia katika DM yake ya Instagram. Huyo mdau kamwandikia hivi Juma Lokole: Juma, dada aliyezaa na Aziz Ki kaja hapa mahakama ya Temeke kufungua mashtaka Ijumaa hiyo kwamba Aziz Ki hataki kuhudumia mtoto. Juma akaenda akamjibu, we mswalie mtume, kumeanza kuchangamka wewe, sipendi mimi wambea wazembe kwenye mambo ya kuelimisha jamii. Wewe embu njoo nimalizie nikae kwa amani. Sasa baada ya hiyo post, Juma Lokole akaja akaandika caption yake ambayo inasema hivi: kumeanza kunoga, akaweka viemoji vya kuchekacheka. Jamani, nitarudi, nipo studio kwanza napewa umbea, akaweka tena viemoji vya kuchekacheka. Mnanijua siwezi kukaa na kitu kooni, akaweka tena vimoji vya kucheka. Dada nampendaga huyo mpole mashallah, ila mbona kaenda Temeke mbali au yupo sahihi eh? Sasa baada haya yote, kubwa zaidi ndo likaja kuibuka baada ya Juma Lokole kuweza kufunguka juu ya sakata hili. Sasa katika maelekezo na maelezo ambayo Juma Lokole kaweza kuyatoa ni haya hapa, nenda kuonyesha jinsi ambavyo Juma Lokole aliliongelea hili swala.
Maana mpaka naogopa, nimeamua kurekodi gizani. Ha! Nyie binadamu, nyinyi binadamu wabaya, ndugu zangu, binadamu sio watu. Hey. Ha! Pole dadangu Vanessa, pole pole. Jamani, ishu iko hivi, huyu mzazi mwenzie na Azizi amepigiwa simu jana na wanasheria kwamba anatakiwa aende mahakamani, sio yeye ndo kaenda kushtaki, hapana. Yeye ndo kapigiwa simu na mwanasheria wa Azizi aende kushtaki, kashtakiwa yule binti leo, sio Ijumaa, ni leo hii. Nakwambia ili sekeseke inavyosemekana ni leo hii. Yule bibie kaenda mpaka mahakamani. Kufika huko, kumbe bwana kaenda kushtaki, anataka kumwona mtoto wake. Inavyosemekana bwana mwenye huduma hatoi, bwana huduma hatoi, lakini anataka kumwona mwanaye. Sasa kumuona mwanaye kwa staili gani? Hili ndo linachekesha na kufurahisha. Mtoto ana miezi 5, kwa wazazi watakuwa wanaelewa mimi kitu gani nazungumzia. Mtoto ana miezi 5, bwana anataka mtoto awekwe katika Uber, sio? Anaelewa, awekwe katika gari ya umma, gari hizi za kurequest, kama ni Uber, kama ni farasi, kama ni nini, awekwe peke yake na dereva. Yani yeye request huko, atiwe mtoto kwenye gari, apelekwe kama ni Masaki wanapoishi, kama ni wapi, akakae na mwanaye, ashinde naye, na yeye akishatosheka kukaa na mwanaye, amrequestie tena mtoto arudi kwa mamake, kama ni Mbezi Beach, kama ni wapi, kama ni Sinza, kama ni wapi, hivyo. Yani lifestyle iwe hivyo. Jamani, mmeona wapi mtoto wa miaka 5 atumwe tumwe hivyo? Nafikiri mzigo mtu kachukua mzigo kutoka kwa Nifa au kojio kutoka kwa Wolper. Basi kesi ndio ilikuwa hivyo leo. Sijajua, sijapata zile za ndani kabisa imekuwaje na kinachoendelea ni kitu gani, kwa sababu ni mambo ya huko ya serikali, sitaki kuingia sana huko, ila issue iko hivyo. Bwana kaenda kumshtaki bibie, bibie analia huko machozi kedekede, anasema jamani, embu aniache na maisha yangu. Yeye alimsusa mtoto tangia mdogo mpaka leo hii, ndo anamuona mzuri, anaenda kushtaki tena kunishtaki, sio yani bwana hataki bibie ampeleke mtoto, Wala hataki dada wa kazi ampeleke mtoto, mtoto aende mwenyewe, mtoto wa miezi 5. Jamani wa Mbeya, mpaka hapo nadhani mshanielewa. Bwana ana matatizo haya, kama ni akili yake, kama anasetiwa haya. Jamani, angalieni na pakuzaa.
Sasa huyo ndio Juma Lokole, na kwa hivyo ndivyo ameweza kuelezea hapa kwa yale ambayo yapo kati ya Aziz Ki na mzazi mwenzie V Kashera, na kama alivyosema amerekodi kwenye giza kwamba anaogopa. Kwako wewe una mtazamo gani? Watu mbalimbali wameweza kuweka maoni yao tofauti tofauti, huku wengine wakisema kwamba kwa hili basi moja kwa moja watu wataanza sasa kumhusisha mrembo Hamisa Mobetto wakati hata hahusiki. Anyways, yani mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana. For more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.